Mambo vipi?
Mnapata matokeo, mnashinda mabao 2-1.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi tatu muhimu ambazo tulitegemea kuzipata kwa sababu ni mchezo tulikuwa tumejiandaa kupata pointi tatu muhimu. Na tunashukuru Mungu tumezipata.
Unazungumzia hali ya mchezo ambavyo imekuwa katika game ya leo.
Game ya leo tumeenda kwenye vipindi tofauti tofauti kwa sababu kuna wakati Simba walikuwa on fire sana, wameshambulia sana, lakini kuna kitu kidogo anakikosa. Tukapata penalty, pressure tumekosa, lakini mwisho wa siku umeona mwalimu kauza timu, tumerudi na kipindi cha pili tumepata matokeo. Ya, tunashukuru Mungu kwa hilo. Yote kwa yote bado tunamshukuru Mwenyezi Mungu, timu yetu majeruhi bado wanapona, wanakuja kwenye kikosi. Tunaona huu mwaka mpya 2022 tumeona Sakho mpya ambao tulikuwa tunategemea Sakho yule, tulikuwa tunasema yule mchezaji bora wa Senegal ndio tunamuona Sakho. Ya, ujue sasa hivi Simba tunapata wakati mgumu sana kwa sababu ukimwangalia mtu kama Sakho kuna kitu anacho lakini bado kidogo kumpa tu muda. Ukimwangalia Peter Banda, yani ukimwona tunapocheza unajua kuna kitu anacho, lakini bado kidogo tu unabidi kidogo tu umpe muda. Ukimwangalia mtu kama Kanute, yani kwamba tuna talent ambazo ni za muda mrefu, lakini kidogo zina muda kidogo wa kuzivumilia. Yeah, of course. Lakini kwamba yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaomba mashabiki wa Simba tu watulivu, tuna wachezaji wazuri sana. Tuna wachezaji ambao tunaweza kutumia miaka 5 miaka 6 mbele. Tuna wachezaji wazuri.
Mashabiki mlikuwa wameanza kuongea bwana Sakho, Kanute hatuelewi bwana. Hawa wameletwa nini bwana Simba? Lakini leo mnawasifia.
Kikweli msimu ambao umeisha uliopita tulikuwa tuna yani Simba ilikuwa ni bora sana. Kwa hiyo sasa tumekuja kuona kama kuna kitu kimesha kwenye timu, lazima tuongeze, sababu sisi mashabiki wa mpira. Mashabiki wa mpira siku zote yani wao wanataka ni matokeo tu ya mpira. Kwa hiyo kuna wakati wakiongea kitu wako sawa, sababu wao wanataka ni burudani, kwamba sijui kumvumilia sijui nini, wa sometimes wanakuwa vitu hawapo navyo. Ila mwisho wa siku tunaona kwamba uzuri kocha bado anapenda kuwapa nafasi vijana ambao unaweza kusema unatumia muda mrefu. Nimeona kocha, mimi nimpenda sana kocha. Yaani kama unaona timu yake unaiona kwamba hii timu inapambana na kuna watoto wadogo wanakuja kwenye kosi wanapata nafasi. Tumeona leo touch moja ya Sakho ni madhara makubwa kwa beki ya Azam, timu nzima Azam inafunguka yote inafunguka. Kwa hiyo hivi tuko tunavimisi. Tunaona kwamba Simba tunaiona. Simba hii tulimisa na kuiona, yani timu mchezaji anakimbia touch yake moja tu timu nzima inafunguka, winga huyu. Winga huyu afu unaona kocha amjua kumtumia Sakho, anamchezesha winga. Uzuri wa Sakho winga wake hakimbii pembeni, anafuata beki. Hamkimbii beki, anamfuata beki. Kwa hiyo ni mazao ukimchezea yeye bwana, mimi haogopi. Mpige kiatu penalty. Mpige kiatu faulo. Kwa hiyo tuna enjoy soka. Yote kwa yote leo tumeangalia ligi, tumeangalia mpira. Hii ligi kuu NBC League ndio tunatakiwa iwe hivi. Tumeangalia mechi ya Azam na Simba. Wewe mwenyewe kwa hujui nani anashinda mechi. Mpaka dakika 90 unasema kwamba Simba akashinda. Lakini sio tunakuja kuangalia mechi za upande mmoja, timu za upande mmoja, upande mmoja ndio tunapiga kesa na hivyo vitu. Yaani vitu tuvikemee sana hivyo vitu jamani. Ligi tusibebane kwamba leo hii mchezaji sijui yani timu inaenda kwenda sijui na timu nyingine basi inajiachia. Tusiwe hivyo.
Nafasi ya Luis Miquissone unaweza kusema kwamba Sakho ameweza kuiziba.
Of course sio Sakho pekee yake, kwa sababu kuna Sakho, kuna Banda, ina kidogo kidogo inazibwa, lakini bado tunasema tu kidogo ambayo tunasema Chama kidogo ndo bado, lakini nani Miquissone tunaanza kusahau kwa Miquissone, sababu kuna yule nani yule, kuna nani Kibu Dennis yeye anacheza kama nani kama Miquissone, kwa sababu anaenda mbele anarudi nyuma anakaba na shughuli nyingi anazifanya. Bado sehemu moja tu ya Chama tuna miss brain ya Chama, tunaimiss basi.
Chama arudi au atulie kwanza vijana wa hivi?
Of course nampenda arudi nyumbani. I'm home coming. Arudi bro. Tunataka arudi Chama. Kama inawezekana viongozi wanaweza Chama warudishe. Ya, tunaomba hicho kitu kama kweli fungu lipo na uwezo wa kumrudisha Chama wamrudishe. Bado tunamtegemea, bado mtaji wetu. Sisi tunampenda Chama. Na bado tuna, kwa sababu kuna watu wanakosa ujasiri kama yule anatumika kama Chama ambaye ni Bwalya, anakosa ujasiri. Kuna wakati unajua mchezaji ushakuwa mkubwa kwenye timu, hata ukosea unakuogopi. Kwa kuna wakati Bwalya unamwona anataka kufunga, anaogopa, anataka atoe pasi, yani kuna hivyo vitu anakuwa anavikosa. Lakini tunaamini Chama akirudi ataweza kumtuliza vizuri Bwalya na maisha mengine yataendelea. Yote kwa yote ligi ndio tunatoka tunaenda tunatafuta ubingwa wetu wa 5 mfululizo. Kama ambavyo imeada kwamba sisi tunataka ubingwa na 5 mfululizo back to back mara 10. Huu ni msimu wa 5. Yeah.
Mugalu anaingia kutoka kwenye majeraha leo anapata nafasi ya kucheza. Anaweza kaongeza chochote kwenye mbio za kushindania ubingwa?
Yeah, of course, kwa sababu mwalimu yoyote kwamba leo kumwambia, yani mwalimu yoyote atakuwa yupo comfortable kucheza na forward kama Mugalu. Kwa sababu Mugalu akipiga mpira juu ana beki wawili, akiruka juu akapata mpira, kichwa chake anachopiga ni pasi. Hapigi tu kichwa ile mradi, anapiga kichwa, anampigia mtu pasi. Mugalu umeona lile goli la pili alofunga Sakho goli ile. Mugalu yeye anachokifanya akiwa mbele kule, yani namba 6, namba 4, na namba 5 wote wanakuwa anawahamisha, atapeleka huku, atapeleka kule, kwa anakuwa hapo comfortable kumkaba. Umeona nani Kagere alikuwa anakasa moja, unajua ukimkaba adui ambaye yuko hapa hapa ni rahisi sana kumdhibiti. Lakini Mugalu hatulii. Ndio umeona ile Sakho, hebu fikiria kipindi ambacho anakimbia Sakho, Mugalu alikuwa yuko wapi? Pembeni kabisa, maana beki ameshasogea, amefuata nani? Mugalu. Katoka Sakho akakimbia mzuri jamaa yule dogo kama yule kigololi kile. Kama digidigi, yani yeye anakimbia, yani yeye huko mbele lakini anawahi mpira yeye na anapiga. Umeona kapiga nguzo, imekaunga nguzo, kapiga cross pale mtu anashindwa kufunga. Matatu akaamua afunge mwenyewe kafunga.
Bwana, kama
Pata matokeo mnashinda 2-1.
Ya, tunashukuru kwanza kwa mchezo kuisha salama. Jambo la pili, tunawapongeza wachezaji kwa jitihada walizozionyesha na kujitoa kwao, na tulichokifuata ni ushindi, na tunashukuru kwa kuondoka na pointi 3 na magoli 2. Ya, na hii ndio kudhihirisha kwamba Simba ni timu kubwa na ina kikosi kikubwa ambacho muda wote kinatoa matokeo. Pamoja na jitihada zilizokuwa wamezionyesha Azamu kuwa nyuma sana ya mpira kwa ajili ya kuweza kudhibiti Simba, lakini kutokana na ubora wa Simba wameshindwa. Tunashukuru kwa kuondoka na pointi 3 na magoli 2.
Kipindi cha kwanza mnaenda mapumziko mkiwa suluhu 0-0, lakini pia penati ya mapema anakosa Bwalya. Ile kwa mashabiki mnaweza mkaizungumziaje?
Penati ni moja ya mchezo na kupata kukosa ni moja ya mchezo, kwamba penati ni mchezaji yoyote tu anaweza akakosa na akaweza akafaulu. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba pamoja na kukosa penati, lakini wachezaji hawajakufa nguvu na walionyesha morali ya kuweza kuisaka goli na mpaka tukaweza kufanikiwa. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba penati si tatizo, tatizo ni kwamba tunachohitaji ni ushindi na tumeondoka nao.
Kanute, Sakho wanapiga mabao leo. Hii ni moja kati ya surprise ambayo kwenye dabi hii ya Azam na Simba tunaona wachezaji hao wanatupia. Unaweza kuzungumziaje mashabiki?
Ndio ujue kwamba Simba kati inafanya usajili iliangalia ubora wa wachezaji, kwamba wale wachezaji bado, na tutazidi kuona magoli yao mengi, kwa sababu wale wachezaji sasa hivi ndio wanakuja sasa kuizoea ligi ya Tanzania. Na hata hapo nyuma walivyokuja kina Chama, walipokuja kina Miquissone, waliweza kusurvive kwanza, alafu wakaweza kuja kuwa bora. Kwa hiyo hawa tunasema hivi, wanaweza watakuja kuwa bora kushinda hata wale tuliowauza. Yaani uhakika kabisa kwamba yule nani Sakho yule ni hatari. Yule Sakho ni hatari. Kwanza unaona nani anavyoendesha baskeli zile. Zile baskeli hatari. Mchezaji gani anaweza kutembea na baskeli namna ile? Maanake mpaka kilichokuwa kinafanyika sasa ni kumchezea faulu tu, kwa sababu uwezo wa kumkaba hawana. Sasa yule mtoto bado yule sasa hivi ndo anaanza kuizoea ligi. Yule mtoto atajua kuwapa watu kadi nyekundu vibaya mno hapa uwanjani. Mimi nakuhakikishia.
Kwa moto huu nafasi ya Chama unaona bado ipo kwa viwango ambavyo wanavyoonyesha watoto?
Yani naweza kusema kwamba wachezaji wote ni bora. Yani Chama ni bora na hata hao waliokuwepo ni bora. Kwa hiyo viongozi ndio wanajua kwamba mchezaji gani wamlete, na kocha ndio anayekuwa na mahitaji ya mchezaji gani na kwa sehemu gani. Sawa. Kwa hiyo Chama ni bora na waliokuwepo pia ni bora, na ndio maana kwamba Chama hayupo lakini matokeo tunapata. Sawa. Kwa hiyo anapokuja Chama tunazidi kuongeza upana wa kikosi. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba tunawapongeza viongozi na tunahitaji wamlete Chama kwa sababu wawe wengi kina nani hao, kina Sakho wawe wengi, wasiwe mmoja. Sawa, akitoka Sakho akiingia Chama, akitoka Chama akiingia Sakho, yani moto ni ule ule. Yani hii ndio ukubwa wa Simba, kwa sababu tunaenda kwenye makundi. Kwenye makundi huwezi kumtegemea mchezaji mmoja au wawili, lazima uwe na wachezaji ambao wanafanana uchezaji wao zaidi ya watatu wanne, ili kwenda kuonesha upinzani, kwa sababu tunataka kwenda kuchukua kombe. Kama tunataka kwenda kuchukua kombe, lazima tuwe tuna wachezaji bora zaidi ambao zaidi ya yani namba moja ina wachezaji zaidi ya watatu wanne, wote ni bora. Yani hiko ndio tunachokihitaji kwenye Simba.
Mugalu anatoka kwenye majeraha, anaingia leo mechi yake ya kwanza kabisa mwaka 2022.
Yani Mugalu ndo kama kawaida yake. Yani ni mchezaji bora, na nadhani umeona kwamba ubora wa Mugalu ni kwamba anaweza kutuliza mashambulizi, yani ule ubora wake wa kutuliza mpira na kuweza Kugawa mipira, yani ule ndio ubora wa Mugalu na amekuja na ubora wake ule ule. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba tunampongeza kwamba amekuja na amerudi kundini kwa ajili ya kutafuta ubingwa, na yeye ni mmoja wapo katika kutafuta ubingwa tunaohitaji. Ndio.
Bigi, asante sana.
Asante sana.